Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko nguvu zilishuka kakara. Siku ya matambiko nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona, tuliona kwa macho yetu. Oh, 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 oh. Kulikuwa na giza, watu wamekata tamaa, hakuna aliyekuwa na jibu la matatizo yao. Waliita kwa imani, wakalia kwa sauti, mbingu zikafunguka, majibu yakashuka ghafla, sauti zikapanda kama moto wa dhabihu, maombi yakapita mpaka juu mbinguni. Ghafla upepo ukapita katikati yao, ishara.
Nimekupenda sana mama.
Baba, mimi si wa kuniambia mi maneno kama hayo. Mimi si kama mtoto wako.
Wewe mzee, mbona unatazama hivyo wewe vipi kwani?
Nimewatafuta.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka.
Jay na Feti, Karibuni sana, lakini pia poleni kwa majukumu ya kutwa ambayo mlikuwa mnapambana nayo ofisini.
Abe bosi.
Najua kazi ni nyingi, sikuonekana siku mbili hizi kutokana na majukumu ambayo nilikuwa nayo. Poleni sana.
Nashukuru sana bosi.
Lakini pia hongereni, maana kufanya kazi pia ni jitihada kwa ajili ya mafanikio yako binafsi. Sasa mimi nimewaita hapa kwa sababu moja. Wafanyakazi wako wengi sana ofisini.
Ndio bosi.
Lakini kwa kuwa ninyi tumefanya kazi vizuri na kwa ushirikiano mkubwa sana, basi nikaona niwaite kwa ajili ya kuwashirikisha majukumu mbalimbali, kwa sababu naweza nikabanwa hapa katikati na majukumu fulani, kwa hiyo sitoweza kuhudhuria siku zote ofisini. Wakati mwingine naweza nikaja mara moja kuwasalimia na wakati mwingine nisifike kabisa. Kwa hiyo kulizingatia hilo, basi nikaona niwaite ili kusudi niwakabidhi jukumu fulani. Kuanzia kesho sitokuwepo kama nilivyowaambia. Kwa hivyo naomba ninyi muwe viongozi wa kusimamia ofisi yangu. Ushirikiano mlionipa mwanzo ni mzuri, nimeupenda na nimewaamini. Kwa kikubwa na nyinyi sasa, ile imani ambayo nimeonyesha ninyi, nionyesheni na mimi. Kwa hiyo Jay, naomba usimame kama CEO badala ya mimi kuwa sipo, utakuwa CEO pale. Lakini pia naomba Feti uwe ni secretary. Kubwa zaidi nilokuita hapa ni kwa ajili kuhakikisha wageni unaowapokea ni salama.
Sawa bosi, nimekuelewa. Na pia nikutoe shaka bosi, nitafanya kazi kwa juhudi zangu zote, na pia nashukuru kwa nafasi ambayo umenigaia bosi, nashukuru sana. So nikutoe shaka bosi, nitafanya kazi kadri ya uwezo wangu, na pia nitazidisha kiwango cha kufanya kazi zaidi ya mara ya kwanza. So kwa hilo bosi, naomba tuendelee kuwa tu waaminifu, nitafanya kazi kadri ya uwezo wangu.
Lakini pia Jay, kama CEO huwezi kuwa una overload nafasi bila ya kufanya ufanye. Kwa hiyo naomba hata ikija mikataba baadhi saini migumu kabisa yenye ukakasi, basi naomba uniletee. Lakini mengine saini, kitakachokuwa kinaajiri utaniambia, wapi kuna shida utaniambia. Swala la wafanyakazi nidhamu, naomba usimamie vizuri na kila kitu.
Nashukuru sana bosi. Lakini bosi, naomba nikutoe wasiwasi. Kwa sasa nahisi kazi itaenda kuwa nzuri zaidi, na mimi nitasimamia kadiri ya uwezo wangu. Na kuhusu kampuni, najua bosi, kwa sasa kampuni itazidi kupata wigo mpana sana. Kwa kuwa umeniamini, na mimi nitazidi kuonyesha uaminifu wangu kwako kwa kunipandisha cheo, na nahakikisha sitokuangusha, mambo yatakuwa vizuri kabisa bosi.
Nimekuamini.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko nguvu zilishuka kakara. Siku ya matambiko nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona. Siku ya Tambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka kakara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona, tuliona kwa macho yetu. Kulikuwa na giza, watu wamekata tamaa, hakuna lekuwa na jibu la matatizo yao. Waliita kwa imani, wakalia kwa sauti, mbingu zikafunguka, majibu yakashuka ghafla, sauti zikapanda kama moto wa dhabihu, maombi yakapita mpaka juu mbinguni. Ghafla upepo ukapita katikati yao, ishara zikaanza kuonekana wazi. Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla.
Be baba. Be baba. Sasa baba yangu, ndo nini hivi sasa jamani? Kukaa mbele ya TV namna hiyo.
Tunamuona huyu fundi ndo namwangalia.
Sawa, lakini ungeweza kukaa hata pale kwenye kochi. Ungeweza kumwona vizuri. Sasa hapo uone kama unaumiza macho.
Macho yanaona bwana. Eti jana rafiki yako alisikia
Kwa ubishi sasa. Jana asubuhi.
tulipokuwa tunaongea,
Hapana, kusikia kitu chochote.
hajasikia,
Hapana, hajasikia.
hajakuuliza chochote.
Hamna, hajaniuza kitu chochote. Ni story tu za kawaida zilikuwa zinaendelea pale, lakini hakuna hicho kisikia wala hajaniuza kitu chochote.
Haya, sasa nataka ukamilishe. Nimekuandalia vizuri kabisa mwanangu, wewe nawe uwe mtu kama tai.
Baba, lakini ujue sio sawa hivyo eh?
We shika hapa.
Sio sawa baba.
Lola, kamata. Ngoja, unaweka kwenye maji, akikoga tu tayari tasikia tu. Lola, hela hii ni babako na kunywa chai. Wenzako wanalilia kupata baba kama mimi. Jamani, mfaidi mapema kabla hatujafa. Mnapata bahati, mnachezea shilingi chooni, kala kala kala, bila gu kidondoka, oh, hela yangu. Haya, bado tuko hai, mburudike. Nani atatoka hapa? Mnakae nyumba na mwana mbu, nyumba nzuri kama hii, huyo unapiga tu kakachi, fanya mchezo, anamalizia tu, akishakoga tu utasikia Nola, kadi ya benki hii unanijengea babako jamani. Sawa mwanangu, jisikie raha, acha ujinga. Mnapata bahati wazee wenu kabla hatujafa. Kuleni matunda, matunda ndo hayo sasa. Wenzako wanalilia kupata baba kama mimi. Naona mwanangu, haya nenda. Mitoto ingine bwana inapata bahati, nacheza na shilingi chooni, kala kala kala, mwisho kabu. Haya.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara.
Watu wamekata tamaa, hakuna lekuwa na jibu la matatizo yao. Waliita kwa imani, wakalia kwa sauti, mbingu zikafunguka, majibu yakashuka ghafla, sauti zikapanda kama moto wa dhabihu, maombi yakapita mpaka juu mbinguni. Ghafla upepo ukapita katikati yao, ishara zikaanza kuonekana wazi. Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona, tuliona kwa macho yetu. Vifungo vikakatika, watu wakafunguliwa, waliokuwa wagonjwa wakasimama kwa nguvu, vilivyokuwa vimekufa vikaanza kuishi. Kila aliyeshuhudia alibaki kinywa wazi, hakuna aliyeweza kuelezea ile nguvu. Ilikuwa ni neema iliyoshuka kwa ghafla. Sauti za shangwe zikajaa kila upande, watu wakapiga kelele wakisema ni kweli. Moto ulishuka, moto ulishuka, nguvu ya Mungu iligusa mioyo, hakuna aliyebaki vile alivyoingia. Kila mtu alibadilika siku ile. Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza. Si hadithi, si maneno. Siku ya matambiko, historia ikaandikwa. Siku ya matambiko, historia ikaandikwa. Tutaimba milele, hatutasahau kamwe. Miujiza, miujiza ilitokea, ilitokea siku ile. Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza. Wote wakaona ishara. Siku ya matambiko
Baba! Baba!
Eh,
Nakuomba mara moja babangu.
Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona, tuliona kwa macho yetu. Kulikuwa na giza, watu wamekata tamaa, hakuna
bwana kupika na upepo.
Maana nimekutafuta kila mahali hata sijakuona. Vipi babangu?
Na kukaa mahali pamoja, miguu inaingia ndani.
Pole baba, utazoea.
Kasema nizunguke zunguke kidogo.
Utazoea tu babangu.
Vipi? Umefanikisha? Umeweka?
Nimeweka kini sasa baba. Kule si unajua bafuni kwetu tunatumia bomba la juu. Hatuweki maji kwenye ndoo kama tunavyofanyaga kule kijijini. Kwa hiyo sasa mimi nilichoamua nimeweka kwenye chakula.
Mama yangu,
Nini sasa?
walai subwana, umeharibu kila kitu.
Nini baba? Yesu wangu.
Unaweka kwenye kuoga jamani.
Baba nimeharibu.
Lola, haki ya Mungu wewe poyoyo.
Kosa baba, nini kitatokea? Litarudia mimi?
Ukisikia poyoyo wewe ndo poyoyo. Jamani, toto hili poyoyo hili.
Kwa baba tunafanyaje sasa?
Ah,
Baba tunafanyaje?
amekula
Kula amekula, yani kamaliza chote, sahani nyeupe kamaliza.
mama yangu, haisaidii chochote ile. Sasa hapa amenipa kazi tena upya, kupanga tena.
Kwa hiyo sasa baba hapo tunafanyaje sasa ni
Sasa ngoja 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 ngoja, takupa dawa sasa. Ole wako ukosee, takupa kalunjombe, unakwenda kutia pale mlangoni, akiluka tu tasikia Nola, kamata hela hii, kadi ya benki hii, wewe kwa raha zako. Unaona mjumba huu Halafu sisi tuna nani? Jamani, Mungu akupe nini? Kakunyima kizazi, akunyime na utajiri jamani. Mimi ndo kasisi. Mitoto yake iko wapi?
Mmoja alikuwepo huku nyuma, sasa sijui mmoja ameelekea wapi.
Achana nayo. Yeye naye kama akileta mchezo ile tunamalizia tu, tunabaki wenyewe hapa. Sawa, wewe nenda ndani, mimi bado kwanza napata upepo. Sawa.
Sawa baba, ngoja mimi nikaendelee na shughuli zingine.
Wewe ukose tena.
Baba, siwezi kukosea, ni safari hii. Siwezi kukuangusha kabisa. Yaani nitafanya ninavyotakiwa.
Haya, wae sili twarudi saa ngapi lenyewe? Chana na.
Haya baba, mimi nipo ndani.
Haya, mimi napata upepo hapa.
Haya.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara.
TanzaniaKenya.
Siku ya matambiko nguvu zilishuka kakara. Siku ya matambiko nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza. Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, macho yakafunguka, wote wakaona ishara.
TanzaniaKenya.
Siku ya matambiko.
Nola, yani nagonga hata kupokelewa jamani, yani toka nipo huko naita nagonga.
Rafiki yangu, niko huku ndani kwa na kazi. Hata sijakusikia. Nisamee bure jamani. Sijakusikia kabisa.
Nimemwona kama baba hapo kapita.
Ah, baba nilikuwa naye hapa. Si unajua tena kaamka huko nakwambia kakurupuka wangu kaja mpaka huko anadai chai.
Alikuwa anasemaje tena?
Nakwambia kaja hapa hana bwata chai, hujanipikia mimi njaa inauma, unaishilisha na njaa. Yaani kaja kaongea.
Ila we naye pia unakosea, sio kaongea mpaka saa hizi saa 3 hii chai bado kweli.
Kaongea sana. Sio hivyo rafiki yangu jamani. Jana nimechelewa kulala. Eh? Sasa naanzaje kuwahi kuamka? Kwa hiyo nimechelewa, yaani sasa sio kwa makusudi, yaani ni bahati mbaya jamani.
Lakini unajua pia kabisa kuna mgeni. Sasa kama unaona hivyo chai unakuwa unaandaa usiku, unaandaa unaweka hapo. Yeye akija tu unakuwa kwamba hamna chochote, unampa tu anakunywa.
Ase, nitafanya hivyo siku nyingine, lakini kwa jana jamani nimechelewa kulala ndio maana leo imekuwa hivyo. Sija hata kuwafanyaga hivyo jamani.
Mimi naondoka bwana.
Haya, wapi?
Sio wapi. Yaani nimepita zangu huko kasema msubiri tu nije nifanyaje? Nimuone mzee.
We na wewe.
Maana toka jana nilivyomleta asije akasema tena nimefanyaje? Nimemtelekeza. Kama anaendelea vizuri basi mimi naondoka.
Ah, mzee yupo na anaendelea tu vizuri, kaamka ndo kama hivyo hali halisi ndo kuelezea asubuhi hii, ila mzima waacha kabisa.
Hata nikikaa chai bado.
Chai ipo jikoni. Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo.
Sasa nifanyaje tena shoga yangu?
Wewe na wewe unapenda kuzurura. Yaani unazurura.
Nola, unasema hivyo kwa vile unaletewa. Mi mwenzako nikitoka ndo utafutaji wangu.
Sasa natafutiwa wapi au unaletewa wapi jamani, rafiki yangu?
Ah, wewe usimkufuru Mungu Nola wewe.
Sasa rafiki yangu jamani, ndo kama natafutiwa na mimi jamani, ndo nisitoke na mimi kwenda kutafuta.
Sasa uhangaike. Saa kutoka tena iko kitakuwa kilanga shoga yangu.
Kaka mwenzangu.
Haya.
Haya basi baadaye.
Ah, poa.
Jamani, kumbe mko huku.
Eh, nipo huku.
Nimezunguka kote natafuta wenzangu wako wapi. Naona mji wote totolo kwa kimya, kumbe mmekaa huku unasoma neno la Yesu.
Eh, nasoma kitabu cha Yesu. We mzee vipi, mbona nitumbulia macho hivyo? Mbona unanichungulia chungulia mwenzangu? Unachonitazama mimi nini? Mbona nitazama hivyo?
Nimekuja ulisema utanipa chochote. Tumesema siku niliyofika. Oh, mimi nitakupa chochote.
We mzee unanifurahisha.
Sio, umenielewa? Chochote kama nini? Maji. Uko ndani umeshindwa kuwasha TV mwenzangu kuja kuwashia labda. Chochote kipi labda unachomaanisha wewe?
Sasa mimi TV wapi na wapi? Nimesema mimi nataka maji. Mimi nakupenda.
Hii, huyu mzee vipi umetumwa? Unanipenda mimi ili iweje? Nakuuliza wewe unanitumbulia macho kama umebanwa na mlango, unachonipendea mimi nini? Huko ulipotoka bushi huko hujaona? Huko kijijini huko hujaona?
Jamani, sina kuoa, tunakaa humu.
Sina kuoa, tunakaa humu hapa kwenu. Kwa taarifa yako we mzee, hii nyumba kaja kakaangu mimi hapa. Na hapo umekuja hapa kwa nguvu za mwanao. Sio, umenielewa? Na sisi utakuwa umenielewa.
Jamani, unajifanya unasoma kitabu cha Yesu.
Eh, nasoma ndio. Maana sisi utakuwa umenielewa. Maana unafosi kitambi mwenzangu kwa mimba. Eti nitakuoa.
Kwenda zako. Mnajifanya mko na Yesu, kumbe ukuda tu.
Ukuda nini bwana mzee ovyo wewe, angalia miguu yake kali imetumwa. Mzee zima ovyo, liangalie kwanza ovyo. Hem, nipishege mimi.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza, wote wakaona ishara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka kakara. Siku ya matambiko, nguvu zilishuka ghafla. Tulipaza sauti tukasema haleluya, miujiza, miujiza, tuliona, tuliona kwa macho yetu. Kulikuwa na giza, watu wamekata tamaa, hakuna lekuwa na jibu la matatizo yao. Waliita kwa imani, wakalia kwa sauti, mbingu zikafunguka, majibu yakashuka ghafla, sauti zikapanda kama moto wa dhabihu, maombi yakapita mpaka juu mbinguni.
Baba,
Jamani,
shikamoo.
Shikamoo ya nini na wewe? Mambo
Poa.
yatoka siku ile.
Nzuri kwa kweli.
Mtoto unazidi kung'aa tu jamani.
Baba, ushakuwa mwenyeji. Umetoka wapi huko?
Ah, kukaa nako sehemu moja miguu inaingia ndani. Nikasema nizunguke kidogo.
Nimetoka kumwangalia Nola hapo, lakini nimemkosa. Sijui ameelekea wapi.
Huyo atakuwa ameenda sokoni.
Basi inawezekana simu ameiacha ndani, maana nimempigia lakini hapokei.
Unajua hata hapa akili yangu imebadilika toka ulivyonipokea siku ile. Mimi silali, unanijia ndotoni kila wakati. Kasema toto hili jamani, tutaonana wapi jamani? Toto
Kivipi baba?
jamani, unajua mimi nakupenda sana na mimi sina mke toka nilivyomaliza shule tu darasa la saba, basi sijaoa.
Una maana gani sasa kusema hivyo baba?
Ah, hata yule si alipatikana tu kwa bahati mbaya shuleni, wazazi wake wakanikabidhi kwa uongo. Mimi nikasema haya, nikasema mke mwema Mungu ataleta, kweli ukanipokea. Jamani, gonga basi kidogo.
Baba, yaani baba, unajua mimi nakuheshimu. Baba, mimi sio kuniambia mimi maneno kama hayo. Mimi si kama mtoto wako baba.
Jamani, sio hivyo jamani.
Baba,
Katoto kana joto haka jamani.
baba, unajua unanikosea.
Jamani, mimi nikuoe.
Sasa mi nimetoka hapo, Nola akirudi mwambie anipigie simu tuzungumze, sawa?
Utakuja kesho?
Eh, nitakuja.
Siku ya matambiko Mungu alishusha miujiza,